Straight away, huyu Susan Kagwe anatoka upande gani? Introduction yako kidogo tupate kukufahamu.
Okay, asante. Nimetoka actually Nairobi, kulelewa nimelelewa Nairobi, lakini baba ni wa Murang'a na masomo nilisomea Nairobi, but university nilienda Makerere.
Ndio.
Mi ni wakili, na hiyo ni kwa mkono ya Mungu, yeye ndio amenifikisha hapa. Nimefanya now 16 years nikiwa wakili.
Oh, okay, practice.
Yes, miaka 16 na nafanyia kazi tu hapa Nairobi. Yes, pia mimi ni nafanya huduma kwa kanisa.
Of.
Kanisa inaitwa CFI Church Umoja.
Ndio.
Tunafanya healing na deliverance. Kwa hivyo mimi ni niite nini, a woman of God also.
Maybe kwa hivyo. Okay.
Yes.
Ni mwanamke mcha Mungu.
Yes.
Maybe Mkenya atajiuliza, wakili pia anaweza kuwa survivor. Huyu wakili alipitia mateso gani ama wakili alipitia mambo gani maishani magumu mpaka yani anakuja katika survivor hii leo. Maybe tuanze story yako ni gani ambapo?
Okay. Asante. Wacha nianze mwanzo kidogo. Nilipata mtoto nikiwa na miaka 21 na si kwa kuolewa, tuseme first boyfriend, na huyo kijana akafa.
Ndio. Kwa kuolewa ama? Ndio.
He died when I was a month pregnant. Alafu sasa nikaingia kwa masomo, so nilisoma kama nasemanga, nilisoma kama mtoto alikuwa kwa mgongo. So nikasoma na nikamaliza, nikagraduate yes, nilikuwa naenda na yeye.
Hivyo wakati uko Makerere, maana umesema mtoto umemwachia nani? Makerere.
Yes, tunaenda na bus tunarudi. Na nilikuwa na house help, so tulikuwa tunaenda watu watatu and then tunarudi.
Okay.
So pia vile nilivaa graduation gown, pia nikamvalisha gown yake.
Hivi ni kusema unaenda mnarudi, ulikuwa umechukua nyumba wa Uganda kule.
Ya, nakomboa kanyumba, alafu naenda class, narudi, namwachia msichana wa kazi hivo mpaka nikamaliza, juu nilimpata nikiwa first year first semester, na Mungu akanisaidia nikamaliza.
Okay. Ndio.
Vile nilipomaliza nikarudi nikaingia Kenya School of Law. Na nikavishwa ile kofia tunaonanga tunavaa hiyo ya white. So that was 16 years ago. So nikaanza kazi sasa kama wakili. That same year ndio niliolewa.
The same year.
The same year, hiyo 2005.
Ukapatana na mtu wako Nairobi? Ama bado ukiwa Makerere mlikuwa mna groove?
Actually tulikuwa tumepatana, alikuwa rafiki ya huyu alikuwa ameaga, walikuwa marafiki.
Ah, really?
So vile huyu aliaga, tukaendelea tu na urafiki, si boyfriend na girlfriend, but ananiangalia anasema, "Oh, mtoto wako aje?" hivyo. So nilipomaliza nini masomo, akasema, "Oh, nakupenda." So finally tukaingia kwa ndoa. Wacha niseme nilipoingia kwa ndoa nilishtuka sana.
Kwa nini?
Juu I think niliingia kwa urahisi sana juu huyu alikuwa rafiki, ni mtu nilikuwa nimejua tangu nikiwa msichana when I was 19. So I think sikuwa na any kitu nilikuwa nafikiria inaweza nitendekea.
So ulikuwa unamuona tu kama ule mwingine ambaye alifariki.
Yes, ama ni rafiki tu, yani nimeolewa na rafiki yangu.
Qualities. Ndio.
Sasa hapo akaanza tu, one issue after another. Nataka nizitaje, moja kwa ingine. Hakuwa na shida na huu mtoto. Vile niliingia kwa ndoa na mtoto, hakuwa na shida, alianza tu kumsomesha. Lakini sasa kwa pande yangu akaanza kukua tu mkali sana.
Upande wako.
Yeah, so akaanza kusema, incident ile nakumbuka ya kwanza tu, nikawa na a friend yule tulisoma naye na my lecturer kutoka Uganda, wakakuja, ilikuwa inaitwa Norfolk, nikaenda sasa pale kuwasalimia.
Ndio.
Akasema nilikuwa nimeenda umalaya. So sasa ile sasa language mbaya ikaanza. Na even then nilikuwa naimbanga worship. So nilikuwa nafanya kazi bado ya Mungu. Akaniambia hautawahi fanya kazi ya Mungu tena ukitaka ndoa. So nikaacha. So hakunitoa club ndio aniambie usiende hapa hapa ama nini, no. So vitu mingi zilinitendekea. Hakuwa anataka nichukue simu akiwa, alikuwa anasema hapendi kusikia sauti yangu.
Ai.
Inamkera, sauti yangu inamkera. So anasema hataki kusikia sauti yangu. But actually ile problem wacha niseme ile problem after hiyo sasa kusema nafanya umalaya nini, na ile sikufanya juu hata mahali nilienda sistake alikuwa pale. So sikuenda mahali na we were in an open place. Unajua vile conference inakuwa, watu wanakunywa chai na mandazi pale. Sasa nilipompata mtoto wangu wa pili,
Mtoto wake sasa, wewe na yeye.
yes. Vile mtoto alifika 6 months, akaniambia alifanya makosa kubwa sana, hangenioa. Akasema nataka nitoke kwa hiyo nyumba na watoto ni wake. Juu nilikuwa nimempatia huyo mtoto wa kwanza alikuwa amepatiwa jina ya kwao.
Okay.
So huyu mtoto akawa pia ni wao na wake, na nikazaa mwingine pia ni wake. So akaniambia fanya hivi, toka na uende. Uniachie watoto. So hapo sasa ndio maisha ilikuwa kali. Usiku anakuja ananifukuza kwa bedroom, aniambia ataniua, nalala kwa choo. Na nataka kusema hivi, hiyo muda yote sikuwa nimetake break. Bado nilikuwa wakili. Bado nilikuwa nahudumia wateja wangu.
Bado ulikuwa una practice?
Bado nilikuwa kwa practice.
Hiyo stress yote hiyo?
Sijawahi kuchukua break.
Lakini kukupiga alikuwa kupige?
Alinipiga. But wacha niseme kupiga kwake ilikuwa because ilifika mahali akaona sitoki. So akaanza kusema nitakuua. So kupiga kwake ilikuwa ni kama kujaribu kuninyonga.
Maybe Mkenya atajiuliza mbona ulishikilia hivyo mateso yote yale, kusimangwa, kutukanwa na kadhalika, mbona bado uli hold on pale vile vile? Maanake naona ni kama miaka mingapi hivi?
Si mingi, wacha niseme 5.5.
Kama? Miaka 5.5?
Lakini kwangu naona kama ni miaka 20 na kitu.
Mbona uli hold on? Mbona uli hold on mateso yote? Na ukija kuangalia wewe ni mtu ambao uko na career yako, ni mtu ambao umesoma, unafanya kazi yako, uko na pesa yako, ungetoka ukaenda ukajikimu na watoto wako.
Na nimesoma.
Mbona uli hold on hivyo for a long time?
I think number one, wacha niseme ni faith yangu. Ni Ukristo. Nilikuwa naona mi nimezaliwa kwa kanisa, nikitoka kwa ndoa watu watasemaje?
Hivyo mlioana na harusi ama mlioana tu?
Harusi kubwa sana.
Harusi kabisa, vigelegele?
Kubwa. Watu wale walikula chakula kwa harusi yangu walikuwa 1200, 1200. Watu wale walikuja kwa kiwanja.
Okay.
Ilikuwa harusi kubwa sana. So pia I think hiyo ilichangia. Watu wote walikuja kwa harusi yangu, wataniona namna gani?
Wataniona namna gani? Ndio, tuendelee.
So pia sasa nikawa nashindwa nitaenda wapi. Because wacha niseme kitu kidogo, nitaje kitu kidogo ya wazazi wangu, ni wazuri sana na wananipenda. But I think hata hiyo wakati walikuwa wanashindwa, wakiniambia nirudi nyumbani, ni kama itakuwa ni wao wamechangia, maybe nikuwe mjeuri ama niseme sitaki ndoa.
Okay.
So walikuwa wananiambia we kaa kwa ndoa.
So hakutaka kuingilia mambo yako, alitaka kwamba you sort your own problems.
No. Yes, na nikae.
Okay, ndio.
So ikawa sasa huyo ananiambia toka, au wazazi wananiambia kaa. Na nikianalyze hiyo maneno ni vile tu hawangetaka kukua na hiyo blame ati waliambia msichana wao atoke kwa ndoa.
Okay.
So nikawa niko pale, sijui nitaenda wapi. Pesa nikiangalia sioni pesa ile inaweza fanya nikomboe nyumba, but huyu mtu si ati ni vile alikuwa ameniweka vizuri vile. Nilikuwa nanunua chakula, house girl, kila ile tu alikuwa ananipatia ni hiyo, wacha niseme accommodation.
Okay.
Juu vile nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba ni kama nilikuwa mgeni.
Okay.
So alikuwa amenipatia nyumba nakaa ndani. Ile nyumba nilikaa kwa.
Na ni mtu ambaye alikuwa wakati uko sawasawa, anajiweza, mtu yuko na kazi na hela yake.
Alikuwa na kazi na mtu amesoma. So ikawa sasa anasema, so towards the end ya ndoa alifika mahali akanunua kisu na akaniambia nitakuchinja. Na bado niko. Na sasa nikashindwa nitafanya nini, na nakaa hapo. Nilikuwa nalala na manguo kama unajua kisoldier, nafikirianga soldier analala
Ora mark set go. Eh?
alanga kama huwezi lala hivyo. Anytime ukisikia kitu unatoka.
Hivyo ushafukuzwa kabisa bedroom ama bado pia kwa hiyo bedroom moja?
To toward the last 3 months ya ndoa alinifukuza kwa bedroom.
Uko bedroom gani sasa?
Sasa nyumba ilikuwa kubwa, nilikuwa kwa bedroom, ilikuwa tu hapo karibu na yake.
Watoto hivyo ni wakubwa, maybe wanakuuliza, "Hey, mbona siku hizi uko?"
So by that time nishapata mtoto wa tatu, so nilikuwa na mtoto mdogo.
Ndio.
So sasa the first time nilitoka ilikuwa 2011. Na si kutoka, nilienda function ya mawakili, kurudi kwa nyumba nikapata nimefungiwa. So juu alikuwa amenipatia warning siwezi ingia kwa nyumba, nilikuwa nimebeba my friend, tukaenda na yeye, nikamwambia na bwanake, "Kuja unitetee, nyumba nimefungiwa nje." Na ni ile function si ati ilikuwa late, ni hizi za end of the year, ile kunakuwa end of the year party na vitu kama hiyo.
Okay.
So ilikuwa kitu saa 2:30 ikielekea saa 3.
So nikumaanisha maisha yako tu umekuwa ukiishi tu na uoga tu, yaani ukifanya kitu unaogopa, ukienda pale ukirejea nyumbani ujue kutakuwa namna gani.
Iwoga. Sikuwa nalala. I think for years nilikuwa tu nalala tu kama silali, lakini ni kama nimelala. Kukula ilikuwa shida, kila kitu ilikuwa shida. Alikuwa pia anasema usiangalie TV, TV ni yangu, usitumie redio, redio ni yangu.
Hey!
Unajua, yani mtu anakuweka kwa ile hali, but I think ni vile alikuwa anataka nitoke.
Okay, so umekuja na rafiki zako kuja kutetea.
Yes, tukafukuzwa, akawaambia watoke kwake, hiyo ni property yake na ajue wanafanya nini hapo.
Yeah.
So nikaenda nikalala kwa father in law, pia wazazi wake walikuwa wanaishi Nairobi. Alafu asubuhi sasa nika sneak nikaingia kwa nyumba, na vile alitoka nikaweza kutoroka na watoto. Sasa vile tulitoroka tukaenda tukapanga kanyumba kadogo. After about wiki 2 akanipigia, akaniambia situongee.
Okay.
Nikarudi. Hiyo ilikuwa end of 2011. Vile niliingia sasa, ndio sasa ikawa worse. In fact nikawekewa curfew. Naambianga watu vile curfew ya corona ilianza, mi nilikuwa nimesha experience curfew. Curfew inakaanga aje? So nikawekewa curfew. So yangu ilikuwa, I think nirudi kwa nyumba by 6.
Yako ilikuwa ni gani? By 6 ukiwa nyumbani.
Yes, kwa tuna failure sitaingia, atakuwa amefunga nyumba.
Failure tu? Okay. Naye anaingia by 6.
Hapana.
Oh, eh?
So nilikuwa na ofisi Kangemi na nakaa Kiambu Road. Na so you can imagine by the time nifunge na sina gari, nifunge kazi na ni mimi nanunua chakula, ni mimi nafanya most of the things kwa nyumba, ningefikaje? So anyway, nikarudi, nikakaa a few months, nikatoka August, actually it was 2010, nikatoka August 2011.
Je, masharti ya watu uliyafuata ya kuingia hiyo time?
Nilijaribu.
Ehe.
I always did my best. So 2011 August actually ndio nilitoka kabisa kwa hiyo nyumba.
Kwa hiyo nyumba.
Nane.
Nini kilikuwa worse hivyo mpaka ukatoka? Is it ni curfew peke yake uliporegea ama?
I think wacha niseme zote zilikuwa zimenitendekea, but ilifika mahali nikarudi, wacha niseme nikarudi kwa neno la Mungu na nikajua kweli Mungu aliniumba nikuwe uhai, hakuniumbia hiyo mateso. So hapo ndio kuna program nilikuwa nasoma kidogo na neno la Mungu tena likaingia ndani yangu.
Ukaona it's not worth it anymore.
It's not, yes. So si ati ni kitu ile ilikuwa fresh hiyo siku, but ni vile nilianza kuona hii maisha kweli pia inafurahisha Mungu ama haifurahishi Mungu.
Okay.
So hiyo siku sasa akaniambia, alikuwa anasema kitu ya mtoto sijui document nini, nikasema sitafanya. Vile nilimwambia sitafanya, akaniambia toka. Hakuwa anajua nimeshajitayarisha, nishajipanga kwa akili nitoke.
Kwa hivyo ulikuwa ushajipanga tayari kwa akili.
So nikaweka watoto kwa gari. By that time Mungu alikuwa amenipatia kagari, nikawafungia kwa gari. Kwanza tulipigania watoto, nikawaweka kwa gari, alafu kwa uwezo wa Mungu, okay, watu wanasema watu wa kwetu tuna kwanga tuna sweep nyumba, lakini Mungu alikuwa ameniwezesha mimi vitu mingi kwa hiyo nyumba mi ndio nilikuwa nimenunua, sikuziacha.
Okay. So ukachukua kile kilikuwa chako.
Nikaita lori na
Ehe. Na hivyo sasa ngoja nikuulize, at that moment nataka kuingia, nataka kuona hiyo action iko namna gani. Huyu ni mtu violence, ni mtu makelele na kadhalika. Are you alone doing these things ama ulikuwa kuna security?
Okay, watu wa lori walikuja 10, sijui vile Mungu alipanga. So wakajaa kwa nyumba. And then the thing about mtu violent, when the victim akibadilika na akue Sasa aongee, wanastukanga juu wamezoea wakikuchapa unanyamaza.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Kumbuka sikuwa nimeshamjibu hata siku moja.
Mhm. Mhm.
So ukiwa unabadilisha mwenendo sasa, you're no longer the victim, unasimama, wanashindangwa huyu ni yule nilikuwa naye jana ama huyu ni nani?
Ndio. Mhm.
So akawa na huu mshtuo, nikamwambia mimi natoka na sitaacha watoto. Si umeniambia niende, na si siku moja ama mbili umeniambia niende, naenda.
Mhm. Leo nimeamua nataka kwenda sasa.
Naenda sasa, na nikaongea.
Mhm.
Sasa akashindwa huyu ni nani, unaona? So ikawa sasa ameshindwa atafanyaje, anaona wanaume wengine pale, ajui ni nani. So after some time akaenda akaniacha kwa nyumba. Sasa ndio niliweza kupack vitu zangu.
Sasa ukabeba vizuri. Eh?
Nikabeba kila kitu ile nilikuwa nimenunua, nilibeba.
Mhm.
So tukaenda sasa tukapanga nyumba na watoto. Sasa kesi ile ilikuwa mbaya ni ya watoto, inaendeleanga, wacha niseme kesi inaendelea mpaka wa sasa.
Mhm.
Nasema hivyo juu watoto nusu ya mwaka wanakaa kwangu, nusu ya mwaka wanakaa kwake. Na watu wananiambianga sio ni sawa. Nawaambia sio sawa kwangu juu sikuwa nimepanga niingie kwa ndoa na nitoke.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo kitu ya watoto ndio imefanya hata nikuwe na majonzi the most. Wachana na ndoa because hata sikuona ndoa. Wacha niseme sikuiona.
Mhm.
Nasemanga naweza olewa tena juu siku experience ndoa ni nini.
Hivi sheria ya watoto nusu mwaka kwako nusu mwaka kwake ni mahakama imepatiana ama?
Hii ni mahakama ilipatiana.
Na hivi hiyo nusu mwaka ni kumaanisha kwamba nusu mwaka watasoma kulingana na vile anavyotaka, wataishi kulingana na vile anavyotaka.
Iko hivyo.
So
Lakini wacha nitaje that by the time nitoke kwa nyumba hiyo wakati huu mtoto wangu wa mdogo saa hii ako na miaka 12, alikuwa na mwaka na 1 year and a half.
Mhm.
So ukiangalia cases za saa hii utaona watoto kama hao wachanga mostly muda mrefu mama anapatiwa muda mrefu juu ya hiyo kitu tunaita care, ndio anaweza malezi.
Okay. Mhm. So kitu chingine ambacho nataka nijue. So does it mean kwamba these kids change schools after every 6 months?
Hapana. By the way ni nusu, nusu, nusu ya term na nusu ya holiday.
Mhm.
So sisi wote si tuko Nairobi.
Mhm.
We ukiwa na mtoto utampeleka kwa shule, huyu akiwa na mtoto atampeleka shule.
Is it paka weekdays ama pia weekend inakuwa hivyo?
Weekend and weekdays.
Weekend and weekdays pia.
Tuna split, yeah, tuna split term na nusu.
Wow.
Yeah, so imekuwa pia kali kwa watoto, wacha niseme hivyo. Haijakuwa rahisi kwao. And I think juu muda, muda sio mwingi,
Mhm. Maybe niulize tu watoto maybe hawakuulizagi, "Mom, why it like this?"
yeah. No, wanajua. Ni mimi mwenyewe niliamua vile wameendelea kukua wakubwa.
Mhm.
Niliwaambia hii ndio ilitutendekea kwa ndoa.
Mhm.
Si vitu zote because sasa vitu zingine hawazielewi ama nini.
Haziwahusu hata pia.
Lakini niliwaambia ukweli.
Mhm.
Baba yenu alisema hanitaki na finally nikatoka.
Mhm.
Sasa tuko hapa. So because pia alipata sasa kuoa bibi mwingine. So tulifika sasa msimu ya niwafundishe watakaaje na mama wa kambo.
Mhm.
Unaona pia hiyo ni experience ingine ya kujua huyu si mama, lakini lazima tukae na yeye. Kwa hiyo
Hivi huwa unaambia vipi yani kukaa na mama wa kambo?
lazima number one, lazima wamrespect.
Mhm.
Because wasipo mrespect, huyo ni that one is a person in authority.
Mhm. Mhm.
Unaona, so sijawaruhusu wamuongeleshe vile wanataka.
Mhm.
Lazima wampe heshima, lazima wape baba yao heshima. Unaona, lazima, because hawa ni watu wale pia mimi wanipe heshima yangu.
Mhm.
Unaona, so imekuwa lazima ningefika mahali pia nipone. Vidonda za roho lazima zingepona ndio niweze kusema maneno kama hiyo.
Hivi watakuniambia kwamba mumeshindwa kabisa kuongea na kucome up na concrete solution ya how to do these things.
Ni miaka 10.
Do you talk? Do you talk?
No, we don't.
You don't talk. Kabisa?
Kabisa.
So how are the arrangements kwamba oh, kids are coming na kadhalika?
Si tuko na court order.
Mhm.
So ni text message na mostly anakuanga ameni block. So but at least anakuanga na wakili. So at least najaribu kumtumia message. Pia watoto si saa hii ni wakubwa.
So mazungumzo yenu ni through lawyers, lawyer wako na lawyer yake.
Through mi ni lawyer wangu. Me am my own lawyer.
Oh. Ehe, hey, this is so hard, huh?
It's not easy.
Unajua watu wanafikiria juu nimesoma, mi ni mtoto wa Nairobi, nini, yani wanashindwa hii kitu ilikutendekea aje, ulijipata aje pale. Lakini wacha niseme vitu haraka sana. I think vile sasa nimeanza sasa kuongea hii hadithi ya maisha yangu, naona inapatia watu hope. Wajue pia hata wao wanaweza toka kwa ile wanapitia na kuna hope wanaweza toka. Wacha niseme maisha inabadilikanga. Ungeniona hiyo muda ungeshangaa vile nilikuwa na vile niko sahi.
You're a very, very strong woman.
Very different. Ni yani physically kila kitu yangu imebadilika, na si ati nimepata pesa mingi ama nini, but hiyo wakati nilikuwa nalia, naongea na client alafu naenda nalia.
Okay, kitu chingine ambacho nataka nijue.
Yeah.
Do you talk with the na bibi yake ambako hivi sasa?
Hapana, hapana, no, hapana, hata hatujawahi salimiana, but tunaonananga si sasa tuseme maybe kuna function shule, atakuja na bibi yake na mi nikue, but sasa hautajua tunajuana ama tuko na mtoto mmoja, lakini maybe huu mtoto akiitwa ama hospitali ndio utaona sisi watatu tumeshaenda pale.
Do you talk? You don't communicate. Kabisa? Hamuongei maybe the kids are the kids na kadhalika. Okay. Hii nitakuuliza na kama itakuwa imekukera pia naomba msamaha jamani. Are you seeing somebody?
No, I'm not.
Are you in a relationship?
No, I'm not.
You're not in a relationship. Ehe, endelea.
So naweza kuwa mimi nilipitia hizo mambo zote ndio nikuwe naweza patia mtu hope. Maisha inabadilikanga. Naambianga watu ukiona kumenyesha sana, kumbuka mvua inafikanga mahali na inasimama. Na hiyo ndio experience ya maisha yangu. Na pia niseme watu wasikae kwa hiyo maisha mbaya. Jijue, ujue kama uko maisha yako iko kwa hatari. Na si because I don't, although I'm a lawyer and a family lawyer, si lazima uende kwa divorce, but unaweza jitoa pahali uko kwa hatari, muende either muende counseling ama muende kwa pastor ama muende yani mkuwe separate. Alafu watu wajue sheria iko, because wacha niseme mimi as much as niseme kitu yoyote, sheria pia imenisaidia. Juu nisingekuwa mimi ni wakili, singeona watoto wangu tena, singewaona tena. Hiyo ingekuwa history. Nilienda hospitali fulani nikapiga nduru, nikanyonyesha watoto na hiyo maneno ikaisha. So sheria iko na Mungu wako, because unaweza sema unaona nikiwa strong, I'm not strong. Mungu ndio ameniweka hii strength. Sina nguvu yangu mi mwenyewe, sina.
Na maybe kitu chingine nataka kujua, maybe familia haongei chochote kuhusiana na hii story yenu. Maybe familia yake, familia yenu, babako, mamako na kadhalika. Do they meet maybe to discuss about this situation?
Tulikaa hizo nyakati tulikaa. Lakini alikuwa mostly anasema hanitaki. So mtu akisema hataki, hawawezi lazimisha.
No, nauliza hii situation ya watoto 6 months kwako, 6 months kwake.
No, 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 hiyo
I think this is so confusing kwa watoto jamani.
hawajawahi ingilia. Na sasa nimefika mahali I don't even mind, I don't, yani siwaweki kwa roho yangu.
Maybe mtoto wako wa kwanza yuko kama darasa la ngapi hivi?
He is 21 na ako university, yeah.
21 years old. Okay.
Na wa pili 14 na 12.
Na yeye nadhani hapo anaweza kujisaidia ama pia bado yuko katika hiyo sheria.
Ya huyo sasa unajua huyo alikuwa stepfather.
Yuko kwako ama kwa babake?
Ako kwangu.
Yuko kwako. Na second born?
14 na 12.
14 na 12. Kwa hivyo bado hawezi kujisaidia. Lakini maybe kuna vile maybe anatakaga kuna what if maybe mtoto aseme at 14, by the way, I'm not going to dad, I'm not going to mom, nataka kuishi na mama, nataka kuishi na baba.
Wameanza polepole kusema tu, kama hii term walikaa kwangu juu sasa mtoto anaenda sasa kutahirishwa, so yani tulipangua kidogo na nikaona yani huyo baba hakuwa na pingamizi. But mostly hatujawahi weza kupangua because nikisema nimpatie siku zangu atanirudishia. Unajua hii ni kama it's like business. Patie nikupe nikupe. Nikupe unipe.
Okay.
Anakataa. So zangu naweza mpatia siku, lakini so nilifundisha watoto kama ni function ya kwetu na hauko ridhika, be comfortable. Hiyo Mungu hakuwa amekupangia uattend.
Hivi vitendo ambavyo anavyofanya, wewe unaona maybe ni kukuadhibu, ni kukutesa, Ama ajenda yake kubwa nini? Because I know, naona it's something that is very easy kwamba mnaweza come up na solution, stay with the kids because I have another family, lakini I'll be visiting my kids, ama if I want my kids I'll take them. Unaona hii situation yote, because naiona ni ya kutesa mtoto na at the same time unaona ajenda yake kubwa nini?
Okay, sijawahi muelewa. Wacha niseme hivyo, na nitakuwa nadanganya nikisema namuelewa. Sijawahi muelewa. So but kwake pia najua anapenda watoto wake. That I know. But sijawahi muelewa, na so vile sikumuelewa hata saa hii simuelewi, niliendelea tu na maisha yangu because hiyo kitu ilikuwa inanitesa sana, hiyo swali na maswali mingi sana. So niliachia hiyo maneno Mungu na nikasema wacha niishi maisha vile iko kwa sai.
Tukiwa tunamalizia na kuulizaje,
Yeah.
unachukia kitu kama marriage?
Hapana, mi niko tayari sana, niko tayari, lakini masharti yangu nayo maybe tukiziandika hapa kwa hii ukuta ni mingi.
Hauchukii? Unaweza olewa tena? Eh? Hebu niambie kama mawili matatu, masharti atakuwa ni kama gani?
Okay, unajua mi ni, wacha nisema I'm a servant of God. So hiyo ndio inaweza kuwa masharti yangu ya kwanza, yate huyu mtu akuwe ni mtu yule ameokoka na anafanyia Mungu kazi, sio watu wale wanaendanga kanisa kuangalia pasta vile amevaa. Yeah, so na mingi, yani na pia miaka over 40, vitu kama hizo.
Okay.
Yes, but I think the most thing ni the will of God to be done. Naweza taka niseme nataka hii, nataka hii, wacha Mungu aamue.
Wow.
So nataka pia ni pia patiane email address yangu maybe.
No problem.
Yeah. So email yangu ni skagwe36, skagwe36@gmail.com. Niko pia na line ya Airtel, mtu anaweza nipata kwa hii line 0751 269986, 0751 269986.
Kwa mfano kama kuna mtu anataka ushauri na mtu kwa mfano counseling na kadhalika.
Yes, hata counseling nafanya, yeah, at least to encourage people, but pia I'm a lawyer, so nafanya kazi pia.
Maybe zile story ambazo zimekupitia kwa haraka haraka, maybe kwa dakika moja, the worst story ile mtu amekuja kwako katika counseling as far as marriage is concerned ilikuwa ni gani? Na zile stories mingi unazipokea ni gani?
I think ni ile nimesikia hivi karibuni, mahali baba anafukuza mama na watoto. Sasa vile walijaribu kuingia kwa nyumba, aliwaitia goons. Yani watu aliwaitia wanaume, so hao wanaume walikuwa wanachapa watoto wake akiangalia, na yeye ndio alikuwa amewalipa hao wanaume mpaka wakavunja mkono na sijui nini ya kijana yake, his own biological son. So nimesikia mingi mengi.
Susan.
Society yetu iko na kazi.
Really?
Tunahitaji Mungu.
Asante sana. Thank you for sharing.
Asante, nimeshukuru sana kukuwa hapa.
Na asante kwa wakati wako, but you are a very strong woman. Siamini nikiangalia uso wako, yani unapitia matatizo yote ya jamani.
Asante. Ni Mungu.
You don't look, you look so happy.